Vile Baba alivyonipenda mimi, nipenda mimi, nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nipenda mimi, nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya sita ya kipindi cha Pasaka cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 15 mstari wa 9 hadi wa 17. Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu, mkitenda ni waamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kudumu, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tuko katika Jumapili ya sita kipindi cha Pasaka cha mwaka B kama tulivyosema awali, Jumapili ya mwisho kabisa kabla ya kupaa kwa Bwana Yesu mfufuka. Injili ya Jumapili hii inasisitiza mambo makubwa ambayo Yesu anatuachia kama kazi kwa sisi tunaoendelea kuishi hapa duniani baada ya yeye kupaa. Ni wajibu wetu kupendana kama alivyotupenda. Hii ndiyo maana halisi ya maisha ya kila siku kama Wakristo na wana wa Mungu. Lazima tuishike amri ya mapendo, yaani kupenda kama Yesu alivyopenda. Katika Injili hii tunaweza kujifunza yafuatayo. La kwanza kabisa, nini maana ya upendo? Ni tofauti sana na upendo wa kupendana kati ya wapenzi au wachumba, hata kama ni sehemu ya upendo huo. Yaani tuseme upendo wa wachumba au wapenzi ni upendo unaoelekea katika upendo halisi. Kwa lugha ya Kigiriki tungeuita eros. Katika kumpenda mtu inamaanisha kuwa na wajibu juu ya huyo mtu. Inamaanisha kuwa na jukumu la kumtunza, la kumjali, la kumheshimu, la kumuonyesha fursa na mambo mengine kama hayo. Sio kwa sababu ninataka au ninamtaka huyo mtu kwa hili au lile, au labda kwa sababu nadhani siwezi peke yangu kufanya chochote bila yeye. Huko utakuwa ni kumtumia mwenzangu. Huo sio upendo halisi, ni upendo wa kibinadamu, ni upendo ambao una hulka ya kumiliki wengine. Je, ninaposema nampenda mtu ninamaanisha nini? Namaanisha kutoa au kupokea. Yesu alitoa au Yesu alijitoa mpaka kufa, hakupokea chochote. Naamini kwamba ni lazima tumgeukie Papa Benedikto ili kuweza kuelewa vizuri aina ya upendo anaoongelea Yesu hapa. Tusome waraka wa Papa Benedikto wa 16, Deus Caritas Est, au Mungu ni upendo. Tutambua kuwa hapa hatuzungumzii juu ya upendo wa Eros ule ambao ni kati ya wachumba, kati ya waliooana, au kati ya mwanamke na mwanaume, wala hatuzungumzii filia, upendo labda wazazi kwa watoto, upendo wa kaka kwa dada na kadhalika, bali ni upendo unaoitwa agape. Ukitaka kuelewa kiundani zaidi maana ya agape ni kujaribu kutafuta tu klipu ambayo tulihubiri Hubiri miaka iliyopita kuhusu Jumapili hii ya sita ya kipindi cha Pasaka, ambapo nakuwa nachambua kwa undani kuhusu upendo huu unaoanzia kwenye eros, filia na kuwa ule upendo kamili ambao unaitwa agape. Upendo wa kweli ambao haudai malipo, usio na masharti yoyote na hutolewa bure kabisa bila kutarajia chochote kama malipo kutoka kwa mwingine. Kwa hiyo sio upendo wa kimapenzi kati ya mume na mwanamke, kwa sababu huo tayari una matarajio ya kupokea kitu fulani kwa umpendaye. Upendo ambao anaongelea Yesu ni ule wa kujitoa ambao hautarajii kupokea. Ni upendo unaodai sadaka na hata kufikia kifo kwa kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya wale tuwapendao. Unajitoa mazima hadi uhai kwa ajili ya umpendaye, kama Yesu anavyosema, mimi niliwapenda ninyi, basi na ninyi mpendane vivyo hivyo. Upendo wa Mungu miongoni mwetu unatambuliwa katika matendo mema yanayofanywa kila siku bila maonyesho, bila majivuno, matendo ambayo yanafanywa kwa bure kabisa bila malipo wala masharti. Haya ndiyo yanayoelekeza au ndio kielelezo cha upendo wa kweli, maanake yanafanywa katika unyenyekevu na uvumilivu, kama tunavyosoma katika Waefeso 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mbele ya kila aina ya shida, upendo huu ustahimili. Ni upendo wa sadaka, hauna maslahi ya kibinafsi au kuridhika kwa kupewa hiki au kile kama mtu binafsi. Ni upendo ambao una tabia uwazi na ukweli, bila udanganyifu, uongo, majivuno wala madharau. Jambo jingine ambalo tunajifunza katika Injili ya leo ni ile la kukaa au kubaki. Kitenzi hiki cha kukaa au kubaki tulikisikia hata Jumapili iliyopita. Tunaalikwa kubaki katika upendo wa Kristo. Huku kunamaanisha kujifunza kutoka kwa Yesu mwenyewe, kukaa katika upendo wake Yesu. Tukitazama Yohani 15:9 mpaka 17, haimaanishi tu kwa kusali au kuamini, bali kwa kusaidia na kwa kuiga upendo wa Yesu hadi mwisho wa maisha yetu hapa duniani. Jumapili iliyopita tulitafakari juu ya matawi ambayo lazima yabaki yameshikamana na mzabibu ili kuweza kuzaa matunda. Vivyo hivyo upendo wetu iliweza kuleta furaha ya kweli ile ambayo Yesu anaisema katika Injili ya leo. Basi lazima upendo huo ubaki umeshikamana na upendo wa Bwana, upendo wa Yesu Kristo, upendo unao jionyesha kama kielelezo kwetu, na hapo utapata maana ya kweli ya nguvu, utapata maana ya kweli ya maisha ambayo tunaishi na nguvu ya kujidhihirisha kama kweli wana wa Mungu kupitia amri ya mapendo. Jambo jingine ambalo tunajifunza Dominika hii, ndugu zangu, ni malengo ya kukaa katika upendo wa Yesu. Yesu anasema kuwa ni kwa sababu anataka kutupa furaha ambayo ni halisi na ambayo haiishi kamwe. Lengo ndio hilo, kupata furaha kamili na isiyoisha katika Kristo. Hivyo tunapaswa tu kufanya kile anachotuagiza, manake kubaki katika pendo lake. Kinachompa Yesu furaha ni kutuona tukiwa na umoja na tukipendana, ishara kwamba tumejifunza kupendana kwa dhati, kwa sababu yeye anakuwa kielelezo cha maisha yetu. Kwa nini tunapendwa? Tunapendwa ili furaha yetu iweze kuwa kamili. Furaha ni ishara kwamba njia tunayopitia ni nzuri. Kuhisi kupendwa, ndugu zangu, au kupendwa na mtu, naamini ni jambo zuri sana. Kama ushai kupendwa unajua, na kufanya uwe na furaha. Sasa hiyo furaha sijui kama imekamilika au bado, lakini Yesu anakualika kwa sababu yeye anatoa ile ambayo ni kamili. Kujitoa sisi wenyewe pia na kunaweza kuleta furaha kwa wengine, kwa maana ya kuwapenda wengine kwa majitoleo yetu, vipaji vyetu na kadhalika ambavyo anatujalia Mungu, tukiviweka kwa ajili ya wengine, basi ni ishara pia za mapendo. Haya ni mapendo yaliyo ya kidunia ambayo tunaitwa kuyaishi na ambayo hayapo nje ya uwezo wetu. Ni zawadi ambayo tumepokea kwa Baba, ambayo tunapaswa pia kushirikishana na wengine. Toa ya thamani ili ujithaminishe. Usitoe tu Vile ambavyo vitaji vitu ambavyo labda uko umeona vya kutupa havikufai ndio unampa mtu eti unampa eti ni ishara ya upendo, bali toa yale ambayo ni ya thamani kwako, ili yatakuuma kidogo unapoyatoa, na yanapokuuma basi ni ishara wazi kwamba umemthamini yule mtu unayempa, na kwa kumthamini basi unapotoa hayo ya kuthaminika, basi nawe unakuwa unajithaminisha. Huwezi kushindwa katika maisha kama unampenda mtu au kama unapenda, kwa sababu tu Yesu anatuhakikishia kwamba anayeishi upendo wa kweli kwa jirani, hayo tayari ni mafanikio makubwa, hata kama upendo huo waweza kugeuka na kuwa msalaba. Msalaba bado inabaki kuwa ni ishara ya ushindi kwa mfuasi yeyote wa Yesu Kristo. Jambo nyingine tunalojifunza ndugu zangu ni mfano wa upendo. Amri ya mapendo inafanyiwa marekebisho kama vile tunavyojifunza marekebisho ya sheria zetu za kikawaida tu za kinchi, huwa zinarekebishwa ili ziendane na mahitaji na ziendane na utu, badala ya kuharibu utu au kukanyaga, basi uweze kujenga zaidi utu. Vivyo hivyo Yesu anarekebisha amri ya mapendo iliyokuwepo kwa kusema kwamba mpende jirani yako. Anarekebisha amri ya mapendo ambayo ilikuwa inasema hivi, mpende jirani yako kama unavyojipenda au kama wewe mwenyewe. Yesu anaibadilisha kuwa pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Tukumbuke tendo la kuosha miguu siku ya Alhamisi Kuu. Upendo hauenezwi kwa njia ya mafundisho, lakini tu kwa njia ya ishara na matendo yanayohusiana na maisha halisi, kwa maana ya huduma na utu. Amri mpya ya Yesu ina kielelezo, amri mpya ya Yesu ni kielelezo cha jinsi ya kupenda ambacho hakibadiliki badiliki. Ni kama Yesu aligundua kuwa kuna watu hawajipendi, kuna watu wanaweza kujilipua wenyewe. Hasa kuna wengine mpaka wanafikia hatua ya kujiita chawa. Hao wanaweza kuwa majanga ukiwaambia wapende wengine kama wanavyojipenda. Sasa mtu kama hajipendi mpaka anajiita chawa, anaweza kumpenda mtu mwingine kwa kiasi gani kama sio kimaslahi tu? Watu kama hawa ukiwaambia wapende wenzao kama wanavyojipenda wataishia kuangamiza wengine. Yesu ni mfano halisi wa upendo wa kweli, upendo usioumiza, upendo ambao hautudai, hauna masharti. Ni upendo wa bure kabisa. Na Yesu anasema tumwige yeye, tuwapende wengine kama yeye alivyotupenda. Tunatakiwa kupendana kama Yesu alivyotupenda. Hii jinsi ya kupenda inatufunulia kwetu Mungu Baba mwenyewe, kwani anatupenda hivyo hivyo bila masharti, bila malipo. Yesu na Mungu Baba wao ni chanzo cha upendo. Kwa hiyo wanakuwa mfano halisi wa kupenda. Inatuonyesha kwamba tunapaswa kujitahidi kuwaiga. Mkristo anajitoa mwenyewe kwa sababu ametambua mapenzi ya Mungu kwake, mapenzi ya Kristo aliyekufa kwa ajili yake, na hivyo naye pia hana budi kujitoa ili kuweza kufa hata kwa ajili ya wengine, ili mradi anaishi vizuri matakwa ya Mwenyezi Mungu. Jambo nyingine tunalojifunza ndugu zangu ni urafiki ambao unajitenga na utumwa. Yesu anatuita marafiki zake, hapendi kutuita watumwa, hata kama utumishi katika lugha ya Kibiblia tayari una heshima kubwa, kwa sababu watumishi walikuwa washiriki wa karibu zaidi wa Bwana. Watumishi pia walikuwa ni watu ambao walikuwa wanahudumia wengine, hiyo ilikuwa ni jambo jema. Lakini katika uhusiano kati ya mtumishi na Bwana hakuna urafiki, kwa sababu ukweli ni kwamba unatenganisha nguvu. Aliye na nguvu zaidi ni Bwana, mtumishi anapaswa kutii tu. Hii hutatiza mahusiano. Katika ulimwengu wetu tunalazimika kuwa na mahusiano ya kihierarkia kwa sababu ya shida ya kushirikiana. Hii inafanya urafiki kuwa mgumu kidogo. Ila ili kuwa marafiki lazima tuwe kiasi fulani sawa, kwa maana ya uwezo au hali yetu ya kijamii. Tunapaswa kuwa huru, tunapaswa pia kutegemeana. Kwa hilo Yesu analipendekeza kwetu hilo kwamba urafiki wa kweli mara nyingi huzaliwa kwa upendo ambao huzalisha uhusiano wa kiuhuru, heshima na kushirikiana. Kila upendo wa kweli unapaswa kuwa na tabia ya urafiki.
ili kuwa halisi zaidi na kwa kina. Na hata katika mahusiano yetu huko majumbani, kwenye familia zetu, tunapaswa kujenga urafiki pia. Mahusiano kati ya wanandoa, tunapaswa kujenga urafiki pia. Maandiko yanatuambia kwamba yeye apataye rafiki mwaminifu basi kapata hazina. Yoshua bin Sira 6 mstari wa 14. Je, umempata rafiki wa kweli? Umepata hazina ya kweli? Umekutana na Kristo? Sisi ni marafiki wa karibu wa Yesu kwa sababu ametufunulia siri ambazo Baba amemfunulia. Yeye hutujulisha kwa upendo kabisa mambo ya Baba. Anatufunulia uso wake, anatufunulia upendo wake, na anataka basi sisi tuishi katika yeye. Anafanya hilo kwa upole wake, lakini pia kwa kutaka kwamba nasi tuweze kuwepo pale atakapokuwa. Utunzaji wake utuangaze sisi wa Kristo tuweze kweli kunyoka katika njia anayotuelekeza. Ukimpata Yesu, umempata Baba. Jambo lingine ambalo tunajifunza Jumapili ya leo, ndugu zangu, ni kwamba Yesu ni yeye alituchagua. Wito ni wake, sio wa kwetu, sio sisi tuliomchagua. Binafsi namshukuru Mungu ambaye kupitia Yesu amenichagua na kuniita kwenye maisha na utume ninaotekeleza. Kila mmoja wetu siku ya leo anaweza kuitazama historia yake mwenyewe ya maisha, kuelewa kama ni yeye alimchagua Bwana au ni Bwana alimchagua. Kwa sababu hii ni vizuri kutambua safari ya wito wetu au safari ya Ukristo wetu ilianzia wapi na kwa kupitia kwa nani. Kwa sababu ni vizuri kugundua kwamba mpango wa maisha yetu unaanzia kutoka kwa Yesu, unaanzia kutoka kwa Bwana. Na pia ni muhimu kuhisi kwamba sisi tupo kwenye mradi huu ambao umezaliwa kutokana na amri ya mapendo, kutokana na Mungu mwenyewe ambaye ni upendo, na kupitia mwanawe Yesu Kristo ambaye amekuja kuudhihirisha upendo huo, kuyatoa maisha yake kwa ajili ya kutukomboa. Ikiwa tutaitikia wito wake na kukaa katika mapendo kwake, tutazaa matunda mengi mazuri. Tulichaguliwa na kuumbwa, yani tumewekwa pamoja ili tuweze kupendana kama Yesu alivyotupenda. Baada ya haya yote ambayo tunajifunza Dominika hii, Yesu anatuambia kwamba tunaposali tukumbuke kusali kupitia kwake, kwa sababu yeye anakuwa kwetu kama tuseme tukisali kupitia kwa Yesu kuna uwezekano mkubwa tukapata majibu ya sala zetu. Yeye ni kama njia yetu ya kwenda kwa Baba. Kwa hiyo kupitia yeye kila tunachoomba, ikiwa kitakuwa sehemu ya upendo au huruma ya Mungu, tutakipata. Mradi tu tumeomba kupitia kwa Yesu Kristo mwanawe. Ndio maana tuangalia kwenye sadaka takatifu ya misa mara nyingi sana utakuta tunasema kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Anaishi na kutawala pamoja naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Kwa njia ya Kristo tunapata neema tunazohitaji. Kwa njia ya Kristo basi tunafaidi yale tunayofaidi. Kwa njia ya Yesu Kristo tunakuwa na mawasiliano mazuri na Mwenyezi Mungu, na hasa mawasiliano na maongezi naye kupitia neno lake na kadhalika. Ndugu zangu, kwa haya mengi basi naomba niwatakie Dominika njema. Mungu awabariki sana, muwe na Dominika ambayo ni ya furaha, ya kutafakari mambo ya upendo, upendo kati yetu sisi wenyewe, na haya mapendo kujaribu kulinganisha kama kweli yanaendana na mantiki ya Yesu, yani kwa upendo wa kujitolea, au tuna upendo wa kujitoa, au tuna upendo wa kusubiri wengine wajitoe tu kwetu, maana ya kuwatumia wengine na sio kutumikiana. Hebu tujaribu kutafakari upendo wetu upo katika hali gani, kwa sababu hiyo ndio amri kuu ambayo Yesu ametuachia, na hiyo ndio itakayotuhukumu siku ya mwisho. Utaulizwa, je, uliishi amri ya mapendo kwa jirani? Uliishi kama nani? Ulifuata mfano wa Yesu Kristo kwa maana ya kujitoa, au uliamua kufuata mifano mingine ambayo iko duniani? Basi ni juu yako kutafuta jibu la yale unayoishi. Na kutakia kila laheri. Tumsifu Yesu Kristo, na daima pamoja katika sala.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nipenda mimi, nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nipenda mimi, nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.